Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona tuko na katibu mkuu wa wizara hii ya ardhi, Engineer Sanga. Tuko hapa Wizara ya Ardhi mkoa wa Dar es Salaam, mahali ambapo tumebarikiwa sana kuwa na makamishna wasaidizi wawili, kwa maana ya ndugu yetu Kyando pamoja na dada yetu Rehema. Tuna makamishna wasaidizi wawili kwa sababu ya upana wa mkoa wenyewe. Sasa nitumie nafasi hii kushukuru sana katibu mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Ardhi ndugu yetu Ndejembi. Tunaamini kabisa kwamba haya pia ni mawazo ambayo yalishakuwepo ndani ya wizara yake, kwamba kuna umuhimu mkubwa sasa wa kuextend huduma hizi kutoka asubuhi, mchana mpaka usiku. Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo hili naomba nirudie tena kwamba moja ya migogoro inayotusumbua na inayosumbua sana raia ni migogoro inayohusu ardhi. Migogoro hii ya ardhi huwa ipo katika nyanja mbalimbali. Ya kwanza huwa ipo katika nyanja ya mirathi, kwa maana ardhi wameachiwa watoto, halafu ndugu na watoto wenyewe wanaanza kuleta migogoro mikubwa kwenye ardhi nyingi ambazo ziko hapa Dar es Salaam na mahali pengine. Lakini mahali pengine ni migogoro ya ardhi inayosababishwa na matapeli tu wa kawaida ambao wanaweza kudiriki kuwa na nyaraka feki na ikaonesha kama vile ardhi imeuzwa lakini ardhi haijauzwa, kudiriki kupima maeneo ambayo hayajapimwa na kuweza kusajiliwa, na ndio maana kumekuwa kuna migogoro hiyo mingi. Lakini leo takwimu aliyoitoa katibu mkuu kwamba kwa miezi karibu mitatu tumekushatoa hati 7510 kwa uwiano wa zaidi ya hati 2000 kwa mwezi. Moja, inaonesha ufanisi wa Wizara ya Ardhi, lakini mbili, inaonesha namna gani migogoro sasa inakuwa solved, kwa sababu kunakuwa kuna hati ambayo ni evidence mojawapo ya umiliki wa kipande cha ardhi. Kwa hiyo tunapokuwa tuna hati nyingi, maana yake lugha nyepesi, watu wanajiamini kuwa na umiliki wa eneo hilo, lakini namba mbili, wanakuwa na confidence hata kwenda kukopa pesa benki na kuweka mortgage na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini tatu, inampa comfortability, lakini inampa pia confidence, inampa furaha kwa sababu amekwisha miliki kipande cha ardhi ambacho kina evidence kwamba yeye ndiye mmiliki wa ardhi hiyo. Kwa mimi nikushukuru sana katibu mkuu, na nipelekee salamu hizi kwa Mheshimiwa Waziri wetu, na nishukuru sana pia watendaji wako ndani ya mkoa wetu kwamba wamekuwa ni wasikivu wanaofanya kazi kwa haraka. Na maombi yaliyofanywa hapa na wenzetu kwamba mashine hizi ni chache, ni kweli, nadhani pia utokee utaratibu wa kuziongeza. Lakini jambo la muhimu, ndugu zangu waandishi wa habari, la kulielewa, Wizara ya Ardhi ni kama sekta afya. Unapofikia hatua ya mwisho ya kutoa hati, inabidi uwe umekwisha jiridhisha sana na mchakato wote na wamiliki wa ardhi hiyo. Ni kama mchakato wa afya kwamba huwezi kumeza dawa kama daktari hajajiridhisha vizuri kuhusiana na kile kinachokusumbua. Kwa hiyo mashine hizi zinaweza kuwa ni chache kwa kuziona, lakini kwa ufanisi mkubwa kwamba lazima process ziwe centralized in such a manner kwamba si kila mtu anaweza kuwa anafyatua hati kwenye eneo kama hili. Vinginevyo tutakuwa na kiwanja kimoja chenye hati 10 na kuleta migogoro hadi watu wakauana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakati nakuja hapa kuna wananchi wa maeneo mbalimbali wakiwemo wananchi wa Kariakoo ambao walipiga simu kwamba wanakuja hapa kuleta mashauri yao ya ardhi. Na mimi nikawaambia ni vizuri wakafika, watakukuta. Na sasa hizi tutakwenda karibu saa 5 sasa, lakini ofisi zetu ziko wazi. Sasa hii kama ulivyosema iwe pia ni spirit, kwa sababu ofisi hii unayoiona hapa si ofisi inaweza kuaccommodate watu wote. Kwa tukigawanya kwamba wengine waje usiku wa saa 1 mpaka saa 6 inaweza ikasaidia sana, kwa sababu Dar es Salaam watu hawalali. Lakini yote haya tunayafanya kwa sababu ya adhima kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye amekusudia kuufungua mkoa wa Dar es Salaam kwa kuoperate masaa 24. Sasa kama mkoa wa Dar es Salaam utaanza kufanya biashara zake kwa masaa 24, ni muhimu kuwa na one stop center services ambazo zinatoa services kwa upamoja kama kituo cha pamoja cha kutoa huduma kwa Watanzania, kwamba ardhi itakuwepo huduma yake, halmashauri, watu wanasheria wanapokuwa kwa pamoja katika kusaidia Watanzania, manake mambo haya yanaweza kuwa ni marahisi na nchi yetu ikamove kwa haraka sana.
Kwa baada ya kusema haya, ndugu zangu waandishi wa habari, mkawahabarishe Watanzania kwamba Wizara ya Ardhi chini ya Mheshimiwa Ndejembi na Katibu Mkuu Injinia Sanga wanaendelea kujipanga na kuwa na ratiba timamu ya namna gani wanaweza kuongeza huduma hizi kadiri ama kutokana na watu watakavyokuwa wakifika. Ndio hayo yatakuwa ni determinant factor, kwa maana idadi yao ndio itakayopelekea wafungue ofisi zao na wafunge saa ngapi kulingana na ukubwa ama uchache wa wananchi wanaokuja kwenye maeneo haya. Kwa baada ya kusema haya, ni washukuru tena zaidi na mkawe mabalozi wema kwa hiki ambacho kinaendelea kufanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kimepunguza kwa kiasi kikubwa sana migogoro ya ardhi.
Wajiajiri na waajiriwa, wakati mwingine kuna ambao wanakosa muda wakati wa mchana. Kwa hiyo uliona ufanye zoezi hili kwamba wakati wa usiku, kwa wale wanaokosa huduma wakati wa mchana basi wazipate wakati wa usiku. Na sisi Wizara ya Ardhi tumepokelewa jambo hili kwa upendo mkubwa kwa wananchi wetu ambao baadhi yao mpaka sasa hivi tuko nao hapa ambao wanaendelea kupata huduma, na utagawa baadhi ya hati kwa wananchi ambao wako hapa kuonyesha au kuashiria namna ambavyo zoezi hili linaendelea. Na sisi Wizara ya Ardhi kwa kupitia zoezi hili inatupa nafasi ya kupata uhitaji, kufahamu uhitaji mkubwa wa wananchi ambao wako nao, ili sasa tutengeneze hizi siku ziwe rasmi katika aidha mwezi au wiki au miezi mitatu. Na tutatengeneza hizi siku kutokana au kutegemeana na uhitaji wa wananchi uliopo. Kwa hivyo hapo baadaye tutaweka muda maalum kwamba katika mwezi siku fulani na siku fulani na siku fulani labda zitakuwa ni siku za kuhudumia wananchi kwa masaa 24, ili kwa wale ambao wanakosa huduma wakati wa asubuhi mpaka jioni waweze kupata kwa muda huo. Mimi naitwa Engineer Anthony Sanga, ni katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na pia namwakilisha waziri wetu Mheshimiwa Deogratias Ndejembi ambaye pia alipenda awepo lakini ameelekea kwenye kikao kingine. Kwa wakati namwambia nakuja kufanya hili zoezi na Mheshimiwa Chalamila usiku huu, alisema nikusalimie na kwambia, amesema kwamba anaunga mkono kazi kubwa ambayo unaifanya. Kwa hiyo tuna watumishi ambao wanafanya kazi kwa shifti, kwa sababu hatuwezi kumweka mtumishi kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Tunaheshimu na kutambua misingi ya utumishi wa umma. Kwa muda wa kazi ukiisha, kwa wale watumishi wa asubuhi mpaka jioni wanaenda kulala, wanaondoka, wanaingia wengine ambao wanafanya kazi wakati wa shifti. Lengo kama nilivyoongea la msingi ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ile inayostahili kuanzia asubuhi mpaka muda wa kazi, lakini kwa wale ambao wanakosa muda basi waje ile muda wa ziada. Zoezi litakuwa kwa muda gani itategemeana na uhitaji ambao tutaupata kwa wananchi, na baadaye tutaweka siku maalum za kuwahudumia wananchi. Lakini kupitia zoezi hili pia naomba nitoe message kidogo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba pamekuwa na changamoto pia pamoja na kutoa huduma, lakini tumekuwa tukipokea taarifa za migogoro, na migogoro mikubwa imekuwa wakati mwingine wananchi wananunua maeneo alafu wanaowauzia aidha wanakuwa ni matapeli au kwa kutokufahamu, basi panakuwa na migogoro mingi sana. Kwa hiyo tunatoa wito kama wizara, mwananchi kabla hajanunua eneo ni vizuri ajiridhishe kupitia wataalamu au kupitia ofisi za ardhi zilizopo mikoani na zilizopo katika halmashauri yetu au wizarani, ili kabla hujanunua basi watu wa Wizara ya Ardhi wakwambia hapa pako sawa, unaweza ukaendelea na kununua. Unaweza ukanunua kipande cha ardhi kinaonekana kiko salama kabisa, kumbe labda ni eneo la wazi au ni eneo la makaburi au ni eneo la taasisi nyingine. Unaweza kuona lina hati kabisa, bila kufahamu wananchi anaweza akanunua pale na baadaye inasababisha migogoro mikubwa. Kwa hiyo tutoe huo wito kwamba kabla hujanunua ardhi yoyote, jiridhishe kupitia watendaji wetu walioko katika maofisi yetu ya wizara au katika zile halmashauri. Na tunatoa maelekezo kwa watumishi wetu wote nchi nzima wahakikishe wanawasaidia wananchi katika jukumu hilo la kujiridhisha na kuhakikisha kwamba maeneo wanayonunua basi yako salama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kuomba sasa kwa kifupi utoe hati hizi chache ambazo ziko hapa kwa wananchi ambao wako hapa wametusubiri.
Victoria Buhulu. Sawa, ningependa kutoa shukrani zangu kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa na katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi na wafanyakazi wote wa ardhi kwa hii huduma ya jioni. Huduma ya jioni imekuwa ni nzuri kwa kweli, kwa sababu ukija hapa asubuhi unakuta watu wengi mpaka unachanganyikiwa, lakini angalau jioni tumepata huduma nzuri sana. Tunawashukuru sana na tunaomba iendelee kuwepo.
Asante sana.
Ulichukua muda mrefu labda kwa jioni kuweza kupata ukikompea na mida mingine?
Jioni hatujachukua muda mrefu na watu ni wachache, kwa hiyo huduma ilikuwa nzuri sana.
Vilevile nataka kufahamu tu alifuatilia kwa kipindi gani mpaka ameamua kufika jioni na mpaka kupata matokeo haya.
Tumefuatilia kwa kama miezi mitatu hivi. Asante.
Mimi naitwa Alhaji Momba.
Nani?
Alhaji Momba, naishi Kinondoni. Ni mmoja kati wa watu ambao leo tumekabidhiwa hati hapa. Hii hati sisi ni ya msikiti wa Kinondoni, na kwa kweli baada ya kusikia huduma hizi zinafanyika kwa usiku huu, tumeona kwamba ni bora tuendelee na shughuli zetu mchana, na ilipofika time za jioni tukaamua kuja kufuatilia hati yetu. Na nashukuru huduma zimetolewa nzuri, na kwa kweli wakati umetulia, kulikuwa hakuna migogoro, tumepata haki kwa taratibu mzuri tu na bila usumbufu. Kwa hiyo mimi ningeshauri serikali kwa kitengo hichi cha ardhi, kutokana na shida nyingi za mchana, basi sasa hivi wangeamua utaratibu uendelee, uwe wa kudumu. Naloliona moja ambalo labda pengine ningeomba pia kwamba hizi mashine zao za kutolea huduma ni chache. Kwa hiyo ningeomba labda serikali waongeze kidogo, angalau ziwepo 4 5 ziweze kufanya kazi vizuri. Nafikiri kwa hilo nashukuru, asante sana.